Siku hii salama, tukielekea Kongo kwa ajili ya mchezo wetu wa pili ili kutafuta nafasi ya kuweza kufuzu kwenda nusu fainali. Wachezaji tuko katika morali nzuri, tuko katika hali nzuri. Kikubwa tunaenda tu tukapambane na tuweze kufanikisha ili tuweze kuvuka katika hatua hii.
Kumekuwa timu nyingi zinazotoka huko Afrika Mashariki zikienda kucheza ugenini kuna kuwaga na fitna. Labda kuelekea mchezo huo mmejipangaje sasa?
Kwanza kabisa tuna mchezo utakuwa mgumu. Tunaheshimu Mazembe. Mazembe ni timu kubwa Afrika, ni timu nzuri, ina uzoefu mkubwa katika mashindano haya. Kwa hiyo tunajua mechi haitakuwa rahisi, lakini tunaamini kupambana kwetu, kujituma kwetu, mipango yetu ya katika gemu mwalimu atoipanga ndio tuweza kutupa ushindi. Kwa hiyo kikubwa tunaenda kupambana ili tuweze kupata matokeo mazuri na tuweze kuvuka kwa hatua hii.
Sasa mnaingia katika mchezo huo bila beki wenu bora Pascal Wawa, labda tutarajie mchezo upi?
Naamini sisi tuna kikosi kipana, tuna kikosi kikubwa, kila mchezaji ni muhimu kwa klabu. Naamini wapo wachezaji wataweza kupata nafasi na kuweza kuziba hiyo na kuziba pengo la Wawa. Wawa ni mchezaji mzuri, alituwakilisha vizuri, lakini naamini tuna wachezaji wengi wanaweza kucheza katika hiyo nafasi na kuweza kufanya vizuri.
Tumeona uongozi umelalamikia kuhusiana na kubadilishwa kwa mwamuzi. Hii nyie kama wachezaji haijawatoa mchezoni?
Si hivyo vitu havituhusu sisi ni wachezaji, tunachofikiria kwenda kupambana ili tuweze kupata ushindi.
Sasa mnaenda kucheza ugenini bila mashabiki wengi, unawaahidi nini Watanzania?
Kwanza tunashukuru mashabiki wetu kwa support wanaotupa tukiwa nyumbani. Naamini hawatakuwepo wengi huko tunapoelekea, lakini naomba tu waweze kutuombea, waweze kuwa na sisi, najua watafuatilia mchezo. Kikubwa sisi tutapambana kwa ajili ya timu tuweze kupata matokeo mazuri.
Harakati za Bongo.
Yo.